Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, headlines ambayo anachukua taarifa leo kwenye mambo ya usajili ni kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison BM33 kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, na taarifa hii imetokea kwa mtangazaji maarufu wa Wasafi FM Maulid Baraka wa Kitenge ambaye aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kama unavyoweza kushuhudia hapo, akiandika tetesi za usajili Simba huenda leo akamtangaza Bernard Morison, na hiyo ni dakika kadhaa tu zilizopita kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia blog maarufu ya michezo hapa nchini Tanzania salehjembe.blogspot.com na yenyewe imeandika kwamba inaelezwa kuwa nyota wa Yanga Bernard Morison amemalizana na uongozi wa Simba na hivyo anaweza kutangazwa muda wowote kuanzia leo Agosti 7 mwaka 2020. Habari zinaeleza kuwa tayari Morison amemalizana na Simba na kilichobaki kwa sasa ni kutangazwa ndani ya kikosi hicho cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari Simba wamemalizana na Morison, kilichobaki ni kutangazwa tu ndani ya kikosi hicho, ilieleza taarifa kutokea ndani ya Simba. Engineer Hersi Said ambaye yeye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Yanga ameweza kuweka wazi na kutoa msimamo wake kuhusiana na sakata hili la Morison kuweza kusaini Simba, na hii ni baada ya kutafutwa na kituo cha Wasafi FM kwenye kile kipindi cha Sports Arena kinachoruka majira ya saa 4 asubuhi, na aliweza kuzungumza na kusema na mnukuu, "Inashangaza kwa kuwa bado Morison ana mkataba na kesi yake bado inasikilizwa, hivyo itakuwa ni ajabu kutangazwa leo, na najua kamati inafuatilia mambo iliyopo. Kwa haraka haraka nimegundua kwamba mchezaji ni wetu. Nikiangalia naona picha mbaya sana kama mchezaji atasaini na amekuwa na matatizo ya nidhamu kwa muda mrefu. Amekuwa akisema kwamba viongozi wa Simba wamekuwa wakimlaghai ili kumpa mkataba, hivyo kama atatangazwa leo basi itatoa picha kwamba Simba walikuwa nyuma katika haya matukio yote ya kinidhamu. Alimaliza hivyo Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mbali zaidi pia watu wengi wanajaribu kutoa mawazo yao kuhusiana na sakata hili la Bernard Morison, wengine wakiona pengine anaweza akaisaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa, wengine wanaona matatizo mengi ya kinidhamu ambayo amekuwa nayo katika kikosi cha Yanga hatakuwa na msaada katika kikosi cha Simba. Ukitizama Simba yenyewe anaweza kwenda na akawa ni miongoni mwa nyota ambao watasubiria bench kutokana na jinsi ambavyo kikosi kimekuwepo na wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni wakubwa zaidi kuliko Bernard Morison BM33. Lakini pia ukitizama kuna nukuu baadhi ambazo ziliwahi kutolewa na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba ambaye pengine zinaweza kuashiria kwamba hichi kitu pengine kiko under control na huenda kikatokea hivi karibuni. Kwa mfano, Manara alizungumza mara ya kwanza wakati wa sakata la usajili wa Shishimbi, alisema Shishimbi ni best box to box midfield in the country, lakini sijasema kama tunamsaini, nampenda kweli na anachukua, anautupa, anavusha, yule ni mtu hatari. Then tukashuhudia Shishimbi akiwa kwenye mgogoro na Yanga na baadaye akapewa mkataba ambao ulisemekana ni wa miaka miwili, lakini pia hajaweza kusaini mkataba ule mpaka hivi juzi tunasikia kwamba Shishimbi amewekwa kwenye orodha ya nyota ambao hawajasaini mkataba na huenda akatemwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenye orodha ambayo iliweza kutolewa. Kwa hiyo maneno ya Manara yameonekana pengine alikuwa na influence ama alikuwa anafahamu kwamba Shishimbi hajasaini mkataba na Yanga, ndio maana aliweza kuzungumza maneno yale. Kabla ya kuendelea, hebu tupate tangazo kidogo, alafu tuje kuendelea na stories za Haji Manara. Kalikonji Food Production ni watengenezaji na wasambazaji wa biriani lile la Ijumaa Karim, na hawa wako katika maeneo yote ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ukitoa oda yako basi utaletewa biriani popote pale ambapo unapatikana katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Fanya sasa kupress oda yako au wafate Instagram kwa jina la Kalikonji Food Production pamoja na Facebook. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0682 400 022. Yes, hao ndo Kalikonji Food Production. Unaweza kusogea maeneo ya Kinondoni Mkwajuni kwa ajili ya kuweza kujipatia biriani hilo la Ijumaa Karim kama ilivyokuwa leo ni siku ya Ijumaa. Sasa tuendelee na story za Haji Sunday Manara ambaye yeye mara baada ya kumzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi pia alikuja kumzungumzia Bernard Morison. Alisema Morison ni mmoja wa wachezaji hatari sana Tanzania. Ujue tunakosa wachezaji wa aina yake. Yule kijana haliogopi goli, anakuja ndani na kiukweli ni miongoni mwa wachezaji bora msimu huu. Lakini pia Morison alikuja kuzungumza kwamba alipokea $5,000 na ilitajwa kwamba ilitumwa na bosi wa Simba ili aweze kusajili katika klabu ya soka ya Simba. Baadaye Mohamed Dewji kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter aliandika, tutasajili mchezaji yoyote kutoka popote timu ambayo tunahisi anaweza kuja kuisaidia timu yetu. Lakini pia Haji Manara mwishoni mara baada ya ligi kumalizika alisema kwamba tutafyatua nyoyo za Watanzania, madaktari waandae oksijeni ya kutosha, tutachanja nyoyo zao, nchi itasimama. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara wakati ambapo anazungumza kuhusiana na usajili ambao Simba wataweza kufanya kwa msimu huu. Kwa hiyo nukuu zote hizi zinaweza kuwa zinaleta indicators fulani ama viashiria kwamba huenda ni kweli Bernard Morison amekwisha kusaini katika klabu ya soka ya Simba na kinachosubiriwa ni yeye tu kutangazwa. Kama unakumbuka, Maulid Baraka wa Kitenge ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanatoa taarifa zao mapema, japo zinaonekana kama hazina ukweli hivi na baadaye pengine huenda zinathibitika na wale waliokuwa wanabisha wanakuja kutubu wenyewe kwa Maulid Baraka wa Kitenge. Nakumbuka swala la kutimuliwa kwa kocha wa Simba Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, Maulid Kitenge aliliweka wazi mapema sana na watu wengi walienda kwenye ukurasa wake wa Instagram na walitukana matusi mengi sana mashabiki wa Simba wakiamini kwamba taarifa hiyo ni ya uongo na ni ya uzushi na pengine inaleta uchonganishi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini tulishuhudia wiki tatu baadaye Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe aliweza kutimuliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo na taarifa hii ambayo imeonekana mapema siku ya leo Agosti 7 mwaka 2020 ya kwamba Bernard Morison amekwisha kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Kitu kinachosubiriwa ni yeye kutangazwa tu muda wowote kuanzia leo Agosti 7. Watu wengi wameonekana kuipinga na wengi wanaona kama ni taarifa ya uongo, lakini haina pia uthibitisho kutokea kwa watu mbalimbali ndani ya kikosi cha Simba, ili hali aliripoti ni mwandishi wa habari tu Maulid Baraka wa Kitenge, na watu wengi wameona kama haina ukweli wowote, lakini so far hatuwezi tukaikubali kwa 100%, lakini pia hatuwezi kuikataa kwa 100%. Tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea juu ya sakata hili la Bernard Morison ambaye kwa hivi sasa kesi yake inaendelea katika shirikisho la mpira pale nchini Tanzania ni TFF, na pia kwenye masuala ya polisi na vitu vingine kama hivyo wanaendelea na uchunguzi. Nipe mawazo yako kutokana na kauli ya Engineer Hersi Said ulivyoweza kuisikia, lakini pia nipe mawazo yako kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Unahisi ni sahihi kumleta Bernard Morison ili hali ameonekana kuwa na matatizo makubwa ya kinidhamu katika klabu ya soka ya Yanga ambayo amekuwa akitumikia kwa zaidi ya miezi 6? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.